Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Sabato. Tumekusanyika kwangu nyumbani na familia yangu na tunafurahia Mungu kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo ni tofauti na zile siku zingine. Mungu ni mwaminifu, anatupenda. Tunasihi na tunaomba muweze kututazama kwa ufupi tu. Unajua kuna watu wengine nilisema wanapenda sana kutuuliza maswali, wengine wanatukasifu, wengine wanatulaumu.
Ndio. Nasema
Kwa nini tunaongelelea imani? Kwa nini tunaangalia makanisa? Kwa nini tunachimbua mambo ya dini za wenyewe? La hasha, sisi hatufamii dini, lakini tunaangalia imani haswa katika nyakati ambazo tuko. Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza kwa Sabato, na hakika kama angekuwa Wasabato ni wa kweli hawa wa General Conference ama wale ambao saa hii logo yao ni msalaba, Seventh Day Adventist, ambao wanasema angali bado Roho wa Mungu yupo ndani yake ama yupo ndani ka hiyo kanisa na hawezi toka.
Wambui anahubiri hawezi toka, anahubiri hawezi toka. Ndio mwambie hivyo, hawezi toka, anahubiri.
Lakini nilikuwa nataka kuangalia na tusihi tuombe kwa unyenyekevu Mungu aweze kutusaidia tukaweze kuangalia kwa ndani kidogo tu, tuangalie mambo kadhaa wa kadhaa, alafu tuone hakika kama kweli Roho wa Mungu yu ndani. Kwa leo mimi ni mara yangu ya kwanza kutumia vitabu vya unabii na Biblia. Nitachimbua kidogo vitabu vya unabii kwa sababu sijazingia kabisa, na ndio maana nataka nijibiwe kama kweli ni wa kweli. Vitabu vya unabii nitasoma kidogo, alafu wao kama wao wanaweza kuwa na swali ama mwenye atasikia hii na ni msabato, kama ni mkweli ama ni wa kweli, wajitokeze halali, waache kujificha, kwa sababu kuna maandiko mengi yanaongelelea kuhusu kujificha. Na iongelelei kwa uzuri, lakini naongelelea ukiona mtu ambaye anajificha hakika hana ukweli, lakini yule anasimama yeye ndiye ako na ukweli, yule anasimama na ukweli. Sasa nilikuwa nataka kwanza niulize swali la kwanza, kama hakika wa Sabato, mimi nataka mnijibu kwa sababu kuna mambo kadhaa imenichanganya. Mnasema mko na ujumbe wa nyakati ambao ni wa Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 9 ambao unaongelelea malaika watatu, na mnasema mnahubiri. Sasa nilikuwa nataka kuchimbua kidogo, sasa nijiulize na nyinyi mnijibu kama mtanisikia. Mnasema kuwa mna ujumbe wa malaika watatu, lakini tutasoma alafu tuangalie kama tabia hizo ziko katika imani yenu. Sasa mnijibu, mnahubiriaje? Kwa sababu huwezi enda kuingilia ama kwenda kusema watu watoke katika kanisa la Babeli, alafu na nyinyi mko na tabia za wale wa Babeli, alafu mniambie ati mnatoa watu katika Babeli. Kabla tufike hapo, naomba tuombe, tutangulie na maombi, kwa sababu Timotheo wa pili mstari wa kwanza anasema kabla ya mambo yote nataka dua. Sasa nataka tuombe, alafu ndio tuanze, Roho Mtakatifu atuongoze. Na tuombe. Mwaminifu Baba uishie milele, tunaomba kwa unyenyekevu wako uweze kutembea nasi tukianza hii mada. Mungu tupe nguvu. Tunajua tuko nyakati mbaya ambazo watu wengi watatuchukia, wengine watatuona tukiwa wenda wazimu, wengine wataona hii habari ni mgeni. Wasabato wanaelewa hii, ingawa wanafunga macho, wanafunga masikio wasiweze kuyasikia. Naomba Roho wako mnyenyekevu akaweza kuwaingilia kati, ukaweza kuwafunua masikio, wakaweza kujua. Tumeona kuna wengi ambao wamefanikiwa na kuelewa mapenzi yako na wakatoka katika ibada iliyo asi, ukawaleta karibu nayo na pia ukawapiga muhuri wakaingia katika njia iliyo ya kweli. Wanasema kuwa sisi Waadventista wa Sabato ambao wana matengenezo tumeasi, lakini wewe ndio ujuae mioyo. Mungu unasema katika Biblia ya kwamba tukiwa tuko na ukweli tunafaa tusimame kama simba, lakini wale waofu ukimbia pale ambao hawafuatwi. Sisi tunadhibitisha ya kuwa kile tunachokiongea ni ukweli. Ndio maana tukajitoa tukitaka kuwa challenge kwa wale ambao wanasema sisi ni waasi, watuonyeshe tunaasi na nini, kwa sababu sisi tunaelewa ya kwamba wao ndio wanaofundisha kinyume na Biblia. Tupe nguvu na utupe ushirikiano mwema. Tunajua katika maandiko yako unasema nyakati za mwisho tuwe wajasiri hata kufa, kwa sababu tunajua ni wakati wowote tukawa katika taabu, kuchukiwa, kwa sababu Biblia imedhibitisha. Tupe nguvu, utupe sauti kutoka kwako na utupeange hekima na uelevu wa kuweza kujibu maswali ambayo tutakuwa tunaulizwa na watu. Wale ambao wataona tukiwa wenda wazimu, wacha tuwe wenda wazimu zaidi kwa wao, lakini kwako tuwe watu ambao wanaelewa kile wanachokifanya, ili utakaporudi Ukaweza kutufanikisha na kuweza kukuona, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Nilikuwa nauliza swali, msomaji nisomee Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 9. Kwanza kuna kitu nataka tujiulize swali kwa Sabato, alafu tuangalie malaika wa kwanza ako na ujumbe. Sasa ujumbe huu ndio maana tunataka kuangalia. Ujumbe huu ni ujumbe mgani? Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 9. Lakini kabla uende hapo, kwanza nifunulie 24 Mathayo 14. 24:14. Kwa sababu kuna habari njema itahubiriwa. Tunaonyeshwa kuwa habari njema hii inahubiriwa. Inahubiriwa wakati huu wetu. Wakati huu ni, hebu nisomee msomaji, inasemaje?
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kabla mwisho ufike, tunaonyeshwa kuwa kuna habari njema itahubiriwa. Hiyo habari njema ni gani? Ukisoma katika Ufunuo 14, Ufunuo 24, 24:15 tunaambiwa turudi katika Danieli. Je, ujumbe huo ndio maana tukiconnect, tukiendelea kusoma unaona kuwa Ufunuo na Danieli zinaoana. Lakini hatuingii huko sana kwa leo. Tunataka tuangalie hawa malaika watatu wako na ujumbe ambao wanapeana. Hebu nisomee 6, nisomee 14:6 Ufunuo. Alafu tuulize wa Sabato. Kwa sababu mimi Kenya ninajua Sabato imefahamiwa. Waisidia wamefahamiwa lakini hawajaelewa. Hebu soma hiyo. Alafu sasa niulize wa Sabato. Tuangalie tabia yao. Alafu tuangalie sasa wao watafundisha aje, kwa sababu mimi nashindwa. Wanasema wako na ujumbe kama huu. Hebu soma.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kula taifa na kabila na lugha ya jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa hivyo tunaonyeshwa kuwa kwanza tuende tuwahubirie dunia mzima kuhusu ufalme wa Mungu. Ufalme huu ni upi? Kitu ya kwanza, malaika wa pili anaongelelea kuhusu Babeli. Babeli ni kanisa ambayo imeasi. Babeli. Babeli. Babeli maana yake Babeli ni nini? Hebu soma kwanza hiyo 8, mstari wa 8.
Kisha niteremke tu nifike 8 ama.
8, soma 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio
Uliowanywesha.
uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake.
Sasa mnaelewa pia maana ya Babeli, nyinyi wa Sabato. Babeli imewanywesha wafalme wote. Hii ni kuhusu imani. Inaongelea hawa malaika wanakuja kuhubiri ujumbe wa watu kutoka katika Babeli, kwa sababu Babeli imeanguka. Sasa malaika hawa wanatumwa na Mungu waweze kupeleka habari njema ya kuwatoa watu Babeli. Alafu malaika watatu wanafuata akisema hivi. Endelea. 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Ye 10.
9, fika hapo. Kwa hivyo tunaonyeshwa kuwa yule ambaye atakaye, rudia 9 hiyo,
Na mwingine
malaika mwingine watatu.
Na mwingine malaika watatu akamfuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
Mtu awaye yote
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake.
Simama kwanza. Tukiangalia malaika wa kwanza anatumwa ujumbe awaletee watu ambao wanaishi wako duniani, dunia mzima, tuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa kwanza analeta ujumbe wa nyakati ambazo tuko, ni injili ya Kristo, inaongelelea kuhusu yale maisha ambayo tuko, tujiepushe na zile imani ambazo si sahihi, na tunaambiwa tujiepushe na Babeli. Malaika wa pili anafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli. Yaani ni imani ambayo imeasi. Ndio hiyo tunaambiwa tujiepushe. Ujumbe unaletwa wa kuhubiri watu watoke katika Babeli. Unaona? Alafu malaika watatu anafuata akisema, yule ambaye atashuhudia ama atainamia yule mnyama ama ile sanamu yake, ni kweli? Huyo naye atafanywa nini? Endelea.
Nianzie 9 vizuri. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. 10.
Haya, sasa tunaonyeshwa yule ambaye atamuinamia. That means ni ibada, si ndio? Sasa tunataka tuchukue mfano. Tuchukue sasa mfano. Je, zile kanisa ambazo zinaasi ziko na tabia zao, ama ile kanisa ambayo tunaenda kuwahubiria watu watoke katika hiyo kanisa ama hiyo imani ya Babeli, tabia za Wababeli ama tabia za wale ambao tunasema wako katika Babeli ni zipi? Utakuja kupata sasa mimi nataka sasa niulize swali kwa Wasabato. Unawezaje kwenda kuambia mtu atoke katika imani ya Babeli? Si lazima tuelewe pia imani ya Babeli tabia zao ni zipi, ama wanafanya nini ambacho kinamuhusu Mungu ama kinamuudhi Mungu ndio iitwe Babeli. Unajua, unapotaka kuelewa kitu ama unapotaka kuelewa mapenzi ya Mungu, ni lazima pia ukataka kujua kile ambacho Mungu anakataza ndio kanisa iitwe Babeli. Ni kutaja Mungu ndio iitwe Babeli? La. Ni kusema mambo ya Mungu ndio iitwe Babeli? La. Ni lazima iwe iko na tabia ambazo zinamuudhi Mungu, ndio maana Mungu akaziita Babeli. Je, kwa nini tuseme watu watoke katika Babeli? Wanatoka katika Babeli kwa sababu ya tabia zao. Kwa hivyo unaposema watu toke katika Babeli, kuna zile tabia ambazo Mungu ameona kuwa haziko sawasawa, na ndio maana anawatoa katika ile imani waweze kuingia katika imani ambayo inampendeza Mungu. Je, unawezaje kwenda kusema mtu atoke katika Babeli na kanisa yako zile tabia ambazo ziko katika ile kanisa ziko katika kanisani yako, na unaambia watu watoke Babeli na wakati kanisa yako ni Babeli? Sasa nikauliza Wasabato, hii ujumbe munaweza hubiriaje kama tabia zenu na za wale ambao mnawaambia watoke katika Babeli ziko sawa? For example, hebu tusome katika kitu ya kwanza, tusome Yeremia 4 mstari wa 21. Alafu sasa tuone kuna kanisa ziko na bendera. Ni moja za zile kanisa Babeli, lakini iko na bendera. Alafu kanisa yenu Sabato mko na bendera. Sasa utawezaje kwenda kuambia mtu aache kwenda na bendera, bendera inamuudhi Mungu, na nyinyi mumeweka bendera kwa hiyo hiyo tu ibada? Itawezekanaje? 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 Alafu kitu cha pili, gwaride. Tutaangalia pia gwaride katika vitabu vya unabii ambao tunaamini sisi wa Sabato. Sisi wa Sabato tunaamini kitabu cha unabii. Kwanza nisomewe Yeremia. Yeremia 4 mstari wa 21. Hebu nisome. Kwa sababu nyinyi mko na bendera.
Lakini Biblia kwanza inasema hivi, alafu tusome kitabu cha unabii tuangalie nao gwaride. Uniambie sasa hii kanisa itawezaje tena kwenda kuhubiri ati ujumbe watu watoke katika Babeli na nyinyi angali nyinyi ni Babeli aje? Soma hiyo.
Nione bendera hata lini na kuisikia sauti ya tarumbeta.
Ni Mungu anasema niyo 21 tu.
22.
Nione bendera hata lini na kuisikia sauti ya
Tarumbeta.
Ni Mungu anauliza. Nione, kwa hivyo ni kitu inaudhi Mungu. Nione lini hata bendera na kuisikia sauti ya tarumbeta. Haya, tuangalie katika kitabu cha, nisomee msomaji na usome na nguvu. Kitabu cha unabii kinaitwaje? Hii kitabu Paulo. Ndio hii. 12
12 manuscript releases.
Soma vizuri.
12 manuscript release 20 220.3.
220.3 man script 20.
12 manuscript release 220
M. Kwa hivyo ni M
MR
MR. Dot 220
220.3.
220 MR 220.3. Inasemaje?
Kanisa linapotegemea gwaride.
Hebu sikia. Na Wasabato mwende msome hii. Alafu sasa mkuje na swali kama nyinyi ni wa kweli. Gwaride ya jeshi. Kanisa, hebu soma kanisa.
Kanisa linapotegemea gwaride,
Hebu sikia, kanisa linapotegemea gwaride,
sherehe na maonyesho,
sherehe na maonyesho,
hakika ni kwamba limepungukiwa na utakatifu wa ndani.
Subiri. Kanisa linapotegemea gwaride. Unless mkatae hii kitabu cha unabii. Sasa nataka mnionyeshe yenye inakubaliana na gwaride la jeshi. Kama Wasabato nyinyi original, nyinyi Wasabato mnasema nyinyi kuwa nyinyi ni wa original. Ama nyinyi ndio sisi ndio tumepotea katika msingi. Sasa nataka hii, unless hii kitabu cha Ellen White mtupe. Unless muikatae. Lakini sasa swali inauliza katika MR 220.3 inasema hivi. Rudia.
Kanisa linapotegemea gwaride,
Kanisa linapotegemea gwaride, sherehe
sherehe na maonyesho,
na maonyesho,
hakika ni kwamba
limepungukiwa
limepungukiwa na utakatifu wa ndani.
Hakika limepungukiwa na utukufu wa ndani. Linapotegemea gwaride na sherehe, limepungukiwa na
utakatifu wa ndani.
Na utakatifu wa ndani. Endelea.
Ili kufidia ukosefu wa Roho wa Mungu,
Ili kufidia ukosefu wa Roho wa Mungu,
ili kuficha umaskini wake,
ili kuficha umaskini wake
wa kiroho na uasi wake, linajirembesha kwa nje ili livutie. Kwa jinsi hii makanisa ya Kiprotestanti wanafuata nyayo za Rumi katika kutegemea madoido ya madhabahu yao.
Enda usome hiyo kitabu. Alafu sasa uniambie tunaenda wapi? Kitabu cha pili. Na mimi nataka answer kutoka kwa nyinyi wa Sabato. Mmezoea kusaburia watu mkisema sisi ndio tulio wasi, sijui sisi tunaingilia imani. Wacheni kujificha kwa kichaka. Wacheni kusema bado kanisa yenu iko na Mungu. Hapana. Soma kitabu cha pili kinaitwaje?
7 manuscript release.
M 7 7 MR
7 MR 159
150 150
Dot 1.
159.1. Soma.
Wale wanaofuata nyayo za Kristo
Wale ambao wanafuata nyayo za Kristo
hawatafuta maonyesho. Acha nirudie. Wale wanaofuata nyayo za Kristo wale wanaofuata nyayo za Kristo hawatafuta maonyesho na waride na gwaride.
Na gwaride.
Kristo hayuko papo.
Sikia, hiyo ni kitabu cha pili. Nenda usome 7MR 5159.1. Pia itakuonyesha kuhusu ile ile tu gwaride. Kitabu cha tatu ni hiki. Hiyo ingine
Signs of the Time, August
Signs of the Time, August.
27, 1894, Part 8.
Soma.
Inasema utumishi wa Yesu hauhusishi mapambo au uonekano tu wa nje. Hauna mambo ya madoido na sherehe,
Hauna mambo ya madoido na sarehe, alafu gwaride, alafu
madoido, gwaride, mishangao au msisimuko, wala ishara za mikono, kichwa na miguu, kelele,
Na kelele.
makelele na mwonyesho wa shauku za kidunia. Dini safi ni kuanza
Dini safi ni kuanza
kutunza moyo na mawazo katika hali ya mawasiliano na Yesu Kristo aliye kiongozi mkuu. Tuwaambie watoto ni wa
Sasa nendeni musome hizo vitabu. Alafu kitabu cha mwisho ni hiki kinahusu tu gwaride, kwa sababu tumeona pia Wasabato badala ya kuchukua watoto wawafunze Biblia wamewafanya hivi, na ndio maana kitabu cha Ellen White ama kitabu cha unabii kinasema hivi katika kitabu gani?
Child Guidance
Child Guidance. Nini ngapi?
157.7.3.
157.3 inasemaje kuhusu watoto?
Watoto wafundishwe kwamba dunia hii si uwanja
Watoto wafundishwe kwamba dunia hii sio uwanja
wa gwaride,
wa gwaride. Watoto wafundishwe uwanja huu si wa gwaride. Sasa hii watoto wa Sabato, nyinyi wa Sabato mnafundisha watoto gwaride. Endelea.
bali ni uwanja wa vita.
Kwa mnafaa muonyeshe watoto wenu tuko katika uwanja wa vita, si kuwafunza gwaride. Tuwafunze tuko katika uwanja wa vita. Endelea.
Wote wameitwa kuvumilia shida
Kwa sababu wote wameitwa kuvumilia shida
kama wanajeshi wazuri.
kama wanajeshi wazuri. Sasa swali kwa Wasabato, gwaride la jeshi mulitoa wapi? Na mnasema Roho wa Mungu ako hapo. Sasa hizi vitabu anesi murarue tusisome. Anesi murarue tusisome. Anesi murarue tusisome. Cha pili, wanawake. Tuangalie sasa wanawake. Alafu sasa mimi nataka tu munijibu tu. Ujumbe huu mnahubiri aje? Kwa sababu tabia hizi ziko katika makanisa iliyoasi ama kanisa ambazo ni za Babeli. Alafu zimekuja kwenu. Alafu sasa nyinyi nataka niwaulize ujumbe huu mtahubiri aje kama kanisa yenu iko hivyo? Si itakuwa hata nyinyi hamuna haki. Ndio maana siku hizi Wasabato mnanyamaza, hamtaki kuongelea mambo ya Mungu sana. Mmenyamaza Wasabato. Kwa sababu huwezi enda kusaburia ndugu yako. Wanawake, nisomee Petro wa kwanza Alafu tuangalie kama wanawake wa Sabato wanafanya hivyo. Petro wa kwanza, alafu tuangalie hao wenye walikuwa wakati na Wasabato wenye wako sahi kama ni the same. Alafu mnasema ati bado mko katika mwanga. Mwanga upi? Hebu soma hiyo. Juu mimi nimeshuhudia Wasabato wanafanya hiyo tabia. Hebu soma 3 mstari wa 9. Hebu soma. Ama kwanza usome Timotheo wa kwanza 2:9. Alafu tusome hiyo Petro tuone hao wanawake. Alafu sasa uniambie kama Wasabato wafanyi hivyo. Sasa uniambie wataenda kuhubiriaje kwa makanisa zingine na ngali yao inafanya hivyo aje? Tunaona hata nyinyi wenyewe mnatuficha. Mnatufanya sisi hatuelewi.
Timotheo.
Utaendaje kuhubiri malaika watatu mkisema huko huko tu ndio Mungu, ati huko huko bado kanisa ni ya Mungu? Aje? Mmekataa ukweli alafu mnasema kanisa ni ya Mungu. Kivipi? Hebu soma Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9.
Ngapi?
Hebu soma.
Nami katika hiyo nimeteswa.
Timotheo wa kwanza niyo
Naam.
2.
Naam, 2:9.
Ninasema hivyo. Niyo Paulo hivyo hivyo inasema hivyo, vivyo hivyo kama si wa kwanza ni wa pili.
Nami
Timotheo 2:9.
Oh, ni
9.
1:9.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Uh-huh. Rudia. Sasa Wasabato kusema ukweli mnashuka. Alafu ukiuliza Msabato mbona mnashuka? Ati anakwambia usiangalie mtu. Sasa itakuwaje kiongozi bibi yake ama mtoto wake anashuka na ni kiongozi wa kanisa, alafu anakwambia usimwangalie yeye? Sasa kiongozi, si Kristo mwenyewe alisema kiongozi akimuongoza kiongozi mwenzake, si watatimkia wote kwa shimo. Sasa unaweza semaje ati kuwa ati tusiangalie mtu? Sio hata nyinyi wenyewe mnatujaribu kutuchezea. Mungu atusaidie Wasabato. Tulikuwa tunafaa kuangalia kutoa watu katika Babeli, kanisa za Babeli, si Wasabato na Wasabato kusabuliana. Angalia kitu kingine tena Wasabato. Hebu kwanza nisomee wa 3 mstari wa 9, nadhani ni 9. Kwanza wa Petro wa kwanza 3. Hebu endelea kusoma, sijui ni 9 inasema bado kuhusu hiyo nywele. Usisome. Waende wasome waone. Hiyo bado inaongelea the same same kushuka nywele. Wasabato wanashuka. Nisomee Kumbukumbu la Torati 22 verse 5. Mwanamke anafaa kuvaa nguo gani? Alafu tuulize, si bado Wasabato wanavaa rongi?
Kumbukumbu la Torati.
Alafu sasa uniambie sasa. Alafu mnasema sasa tutaendaje kuhubiri? Ati sasa sisi ndio Wasabato, tunaenda sasa kuhubiri wale wengine msivae rongi na wakati sisi tunavaa. Tumechukua tabia za wana Babeli. Wababeli wanafanya nini? Kama kitu inamuudhi Mungu, usifanye. Kama wewe hakika wewe unasema roho wa Mungu ako ndani. Tumeonyeshwa gwaride katika vitabu vya unabii. Tumeonyeshwa gwaride kuwa gwaride ukiona mtu ama ukiona 22 verse 5, ukiona kanisa ambayo iko na gwaride, roho wa Mungu ametoka huko.
22 verse.
Sasa utaniambiaje Sabato iko na gwaride? Kanisa zingine zile za Jumapili zinaasi ziko na gwaride. Sasa nyinyi mnashindania gwaride. Unafundisha mtoto wako kukaa gwaride, alafu unasema roho wa Mungu ako ndani. Aje? Na Biblia vitabu vya unabii zinakataa. Hebu soma.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Tunaongelea kuhusu usoga. Usoga tunadhani kwa akili zetu ni mwanaume kupatana na mwanamke. La. Usoga inaanzia kwa kuvaa na kwa kushuka. Ukiona mwanamke anavaa nguo ya mwanaume, amekubali usoga. Usifichane ama kushinda ukificha, huyo ni shoga. Amekubali ushoga. Huwezi sema ati ushoga ni kufanya action. Ushoga inaanza kwa mawazo. Ukiona mtu Mungu anakataa usivae rongi. Usivae rongi. Usivae rongi kama Mungu amekataa. Wasabato wa zamani ukiwachukua, hizi tabia hawakuwa nazo. Zimekuja juzi, alafu tunaambiwa ati kanisa bado Mungu wako. Aje? Hebu endelea.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Mwana. Sasa wanawake wanavaa rongi.
Wanavaa rongi. Hii andiko ilitoka. Yaani hii andiko tuifanyie nini? Kwa sababu Wasabato, tunaongelea sasa kuhusu Wasabato. Sasa watu wa Jumapili kwanza tumeachana na wao. Sasa tumerudi tena nyuma kuangalia Wasabato. Na kama kuna mtu anaona mimi nafundisha uongo, nitaweka namba yangu hapo, mtu anipigie aseme nafundisha uongo. Hapo nitaweka namba yangu hapo. Kwa sababu hizi Biblia itabidi sasa tuachane na Biblia. Sasa tukue tunahubiri mambo ya watu. Sasa itakuwaje? Si ni kama tu kumkataa Mungu. Na ndio maana tukasema ni lazima tuwe wajasiri sisi Wasabato ambao tunahubiri ujumbe wa malaika watatu. Tunafaa tuwe wajasiri sana na tusiogope kuuawa ama tusiogope hatari yote, kwa sababu hata ukiogopa kukufa, siku yako ya kufa utakufa tu. Usiogope kupendwa ama udhani utapendwa na mtu ati afadhali uchukiwe na mwanadamu upendwe na Mungu, lakini useme ukweli. Hao ndio Mungu ambaye amechagua wale ambao watasimama na ukweli mpaka wakati wa mwisho. Wasabato ni kujificha, kujificha. Oh. Kuweni wajasiri kama muko na ukweli. Wacheni kujificha kichaka Wasabato. Mwanamke anavaa rongi, ati huwezi mwambia. Mwanamke anasuka nywele. Sabato gani? Sabato gani? Na ndio maana unaona hata saa hii enda ukae chini na msabato, uende kama unaingililia imani, hamutakuwa pamoja. Anajitenga. Kuna mambo utataja uone anakutenga, kwa sababu anajua hawezi saburia ndugu yake, ni venye anajificha. Ni wasabato fake, lakini wanasema sisi ndio fake. Aje? Na vitendo inaongea kuliko maneno. Ukiona mtu ambaye anajificha, ukitaka kujua msabato, ukimchukua mkae naye chini, muongee mambo ya kuja kwa Yesu, muongee naye kuhusu kubatizwa, muongee naye kuhusu imani, mtakuwa sawa. Lakini kuna vitu utaguza, hamutaelewana na msabato. Hata afadhali mtu wa Jumapili anakaa chini na kusikiliza. Enda saa hii uliza msabato kuhusu utatu, kwa sababu hana lolote, atakuachanisha hapo na madharau. Alafu anasema Roho wa Mungu ako hapo. Wakati Roho wa Mungu anasema hata ukipatana, yani Mungu anajaribu kutuonyesha, Yesu Kristo anajaribu kutuonyesha kuwa yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu, lakini anashinda shetani kwa maandiko. Maana yake ni nini? Hufai kukimbia mtu, muonyeshe na udhibitishie kwa maandiko, kama vile Kristo alivyothibitisha kwa shetani, imeandikwa. Na wewe pia kama uko na uhakika na kile unachokihubiri msabato, thibitisha kwa maandiko, si ukimbie. Ati unaulizwa swali unakimbia, alafu unasema ndio ukweli. Aje? Msabato, wasabato tumepotea. Mkisema ati nyinyi ndio mko na ukweli, sisi wana matengenezo tumeasi. Na huwezi thibitisha tumeanze aje? Unajificha kwa kichaka. Sasa hii mmeanza kusaburia, sasa mumeleta mtindo mpya. Ati mnasema ati hatufai kubishana kuhusu imani, tunafaa kuhubiri. Sasa tena mmeanza kujiunga na watu wa Jumapili. Sasa watu wa Jumapili wanasema tunafaa kuhubiri kuhusu ufalme. Sasa unashangaa ufalme mgani kama si wa kuambia? Na tunaonyeshwa Biblia imejaa maandiko mingi ambayo inafundisha tunafaa hata Yohana mwenyewe mara mingi alikuwa anahubiri watu. Sasa itakuwaje tena sisi tunachukua mfano wa Yohana alafu tunaanza kubadilisha mambo zingine? Na Yesu ndiye aliwaacha hao. Tunafaa tuchukue tabia ya waliotutangulia. Sasa tutawezaje tena tuende kinyume tuseme tuko pamoja na Kristo? Si unless tuwe sio huyu Yesu. Kwa sababu washirika mmefundishwa kinyume na wachungaji wenu, wakiwadanganya ati kuwa ati siku ama muhuri wa Bwana ni kushika sabato peke yake. Arahasha, si sabato peke yake. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ukifuatilia utakuja kupata nyinyi mnatii sabato, watu wa Jumapili wanaivunja sabato, alafu nyinyi mnaenda kuwahukumu wao, na nyinyi wenyewe mmevunja amri ya kwanza. Na katika Yakobo 2:10 nasema ukivunja moja umevunja zote. Alafu uniambie sasa, utawezaje kwenda kuambia watu wale ambao wa Jumapili wanaasi na angali na wewe unaasi? Sasa itakuwaje? Kwanza lazima kwanza, ndio maana Luka inatuambia uwezi enda, Yesu aliwaambia wanafunzi usiende kuangalia mwenzako kama hujaangalia kile kipaji ambacho kiko katika macho yako. Lazima kwanza ujiangalie mwenyewe, uangalie uone kwani mimi niko sahihi kwenda kumwambia yule ambao ninachokihubiri. Huwezi enda kuhubiri kitu ambayo wewe unakifanya. Na ndio maana unaona Wasabato huu ujumbe hamuna. Aniezi mufiche, huu ujumbe hamuna. Ujumbe wa malaika watatu hamuna. Mbaki tu mkebe bure, hauna kitu chochote, kelele tu. Ndio maana unapata nyinyi Wasabato mnakuwa wakali. Wakali sana. Hata unashangaa sasa Roho wa Mungu ako ndani kwa watu wako na hasira. Roho wa Mungu ako katika kwa watu ambao wako na machungu.
Mtu anakuombea vibaya, mtu anakuwa mkali, mtu anakuwa anakukasifu. Hata afadhali Jumapili, hata afadhali watu wa Jumapili unawakuta wanakusikiliza hoja zako, wanajua kweli huyu mtu ako na uongo ama ako na ukweli. Lakini nyinyi mkiitwa katika kukaa chini muongelelee katika imani, mnakataa. Sasa hizi vitabu tutatupa wapi ama tuitupe? Yaani unafanya kitu alafu unasema tusisome hapo kiroho. Nguo ya mwanamke inafaa kuwa ipi? Kwa sababu sio rongi, tumekatazwa rongi. Nguo ya mwanamke ni ipi? Naumu. Enda usome Naumu 3 mstari wa 5. Wa Sabato. Alafu mwingine nikamuuliza, kwa nini mlibadilisha rogo? Mchungaji huyo, kwa nini mnabadilisha rogo? Ati mtu anakuambia hiyo rogo haina maana, hiyo ni kuweka tu. Sasa nikajiuliza swali, kama hata kama ni wewe, enda uulize pasta wako, umuulize akupee andiko moja tu ambayo inasema ati kanisa inafaa kuwa na msalaba. Kwa sababu Biblia inakataa msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Lakini enda uulize pasta wako, kwa nini walibadilisha rogo ya three angels wakaweka msalaba? Ambao msalaba tunaamini sisi Wasabato tunajua msalaba ni hufai kubeba msalaba wala kuweka katika ibada. Na ukiangalia msalaba kila saa msalaba unawekwa mahali kuna hatari ndani. Sasa unataka kuniambia pia Wasabato juu wameweka msalaba ndani ni mauti iko? Tunaona hata watu wanatudanganya. Yaani watu wamejua ukweli alafu wameuacha ukweli, wameanza kufuata uongo. Alafu sasa unaniambia sasa wao wataenda kusabuliaje baba yao? For example, tuchukue kanisa kama hii inaitwa Elohim, sijui wanaita tuaje Gogimas. Gogimas wanafuata, wanahubiri, wanaruka malaika wa sita na wa saba, wanaingilia wa tisa. Na utakuja kuangalia pia hawa watu wanaosadiki Jumamosi pia, juu kuna watu wanasemaga sisi wote tunahubiri Jumamosi, wanatulinganisha Jehovah Witness, wanasema ni sisi. Yaani wanasema sisi, wanatulinganisha na imani ya wale wengine. Kumbe hawajui sisi ni akina nani. Gogimas afadhali wao wanakubali. Hata ukienda uwaambie mbona mnaruka malaika wa sita na wa saba na wa nane mnaingia wa tisa direct. Kwa sababu hii wa saba na wa sita utauliza maswali hapo na wataki kujibu na wataki kusabulia mama yao. Ndio maana hata Wasabato saa hii, enda saa hii kutana na Msabato mwenye yako saa hii. Yeye tabia yake tu ni kuongea tu mambo ya dunia. Ana lolote, siasa, mambo ya dunia, sijui nini, juu hataki kuingia sana katika imani. Ukimchokora mnakosana kuhusu imani. Na anasema roho wa Mungu ako hapo. Aje? Luka. Somee Luka 3:18. Luka 3:18. Juu sasa mtasema wale wanapenda kuingilia kanisa. Huyu ni Yohana. Alafu tutoke katika Matendo. Hii hawa ni wanafunzi ambao Yesu aliwaacha. Sasa tumechukua tabia zao, wao walikuwa wanafanya nini? Soma hiyo. 18, 3:18.
Basi kwa maonyo mengine mengi wamehubiri watu.
Kwa maonyo mengi wamehubiri nini?
Watu.
Kwa hivyo wakati mwingi, wakati Yohana walikuwa wanahubiri,
Maonyo.
Walikuwa wanahubiri maonyo na kuambia watu maonyo. Yaani kuhubiri watu. Maana yake ni kuambia makosa yao. Matendo 18:28. Sasa tutasemaje sasa tena tuchukue tabia nyingine? Watu wanasema tunaingilia imani. Si lazima kwanza tuwaambie watu, tuchukue tabia. Ukitaka kujua mtu wa kweli, lazima awe na mfano kama wale waliowatangulia. Kenya Biblia inasema mtukue hivyo. Sisi tunaamini Biblia pekee. Hatutaki mambo mengine, Biblia pekee. Unabii tunasoma kwa sababu tunaamini sisi Wasabato wote tunasomaga pia unabii. Lakini sana sana tunafaa kutumia Biblia sana. Lakini unabii kwa sababu nabii alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu, yeye hajaienda kinyume na Biblia. Alikuwa anaandika vile Biblia ilivyosema. Ndio maana tunampenda, tunamsoma. Soma hiyo.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa.
Aliwashinda Wayahudi kabisa.
Kabisa. Mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko kwa kuwa Yesu ni Kristo.
Sasa nataka kuuliza nyinyi wa Sabato. Hapa ni swali sasa nataka kuuliza kwa nyinyi wa Sabato. Utathibitishaje kuwa Yesu ni Kristo kama hautashindana na watu kuonyesha? Sasa mtu akikuja kuuliza ule Yesu ambaye unayemhubiri unamuelewaje? Ati sasa mtu anajificha kwa kichaka. Alafu anakwambia ndio imani sawa. Imani sawa aje? Ni watu wangapi nimekutana nao wa Sabato, ukimuuliza kuhusu imani anayoamini anakuhepa, ati saki maswali.
Sasa na Biblia inasema wale waliotutangulia walikuwa wanathibitisha kwa sababu walikuwa wanaulizwa maswali. Sasa mimi naweza kujaje kwa wewe Msabato nikuulize, huyu Mungu unayemwamini, Mungu wa utatu ni upi? Unahepa. Alafu unaniambia ati nikuamini ati wewe ndio umeenda njia sahihi. Yaani tulikuwa tunasoma tunahubirilia watu wa Jumapili wanaabudu wasichokijua, ama mnaiasi amri, mnachukua mapokeo. Sasa ile mapokeo sasa tumekuwa sasa sio watu kuhubiria sasa watu wa Jumapili. Sasa imekuwa tena ni kuhubiria sisi wenyewe wa Sabato. Ah, kweli. Kweli. Wasabato kweli. Yaani Biblia inatuambia walikuwa wanahubiri wakithibitisha kuwa Yesu ni Kristo katika maandiko. Sasa wewe unaulizwa kuhusu yule Mungu ambaye unayemwamini, unahepa. Alafu unasema wewe ndio uko na ukweli. Ukweli gani? Na kama hawa walikuwa wanaonyesha kwa maandiko, si that means hata wao walikuwa wanasabuliwa venye nyinyi mnasabuliwa, mnasema nyinyi mko na ukweli. Sisi tunawasabulia nyinyi, nyinyi mnahepa. Kwa nini hawa hawakuhepa? Alafu mnasema mko sawa? Si inaonekana nyinyi mko na Mungu wenu. Hawa walikuwa wanasimama katika maandiko hiyo yote. Tumeona hata wengi walikuwa wanahubiri, wanasimama kiujasiri. Nabii akijitokeza anasema we nabii hukutumwa. Sasa itakuwaje tena nyinyi mmekuja tena mnasema nyinyi ndio mko na nuru? Nuru gani? Bwana, danganyeni wengine bwana. Danganyeni wengine. Watu ambao wako na hekima wamepewa nguvu na Mungu, hawafai kukua wanatupwa wananyamaza. Na kwa sababu umeshaweka watu wa mawazo yao ati Sabato tu peke yake ndio muhuri wa shetani. Si Sabato peke yake. Ukidanganywa na Sabato utakaa tu hapo. Utatupwa bao. Soma maandiko kila siku. Wasabato hawasomi saa hii. Kwanza wanafunzi hawasomi. Sasa mtoto analewa akiwa analewa na gwaride. Sasa mtoto hata akili yake hajui maandiko, atakaa tu kama msande. Hauna tofauti. Sasa uniambia sasa utaenda uje kusaburia Jumapili? Utaendaje kusaburia Jumapili? Na wakati wewe mwenyewe ujiangalii. Kama umeanza kuchukua mtoto wako umeanza kumlea katika gwaride, hayo mtoto atajua lini maandiko? Si unaona hata nyinyi mnatutupa katika jehanamu. Biblia inasema mtoto afundishwe alelewe katika Biblia. Nyinyi mnatuonyesha tufundishe watoto katika gwaride. Ni wapi ni wapi? Sisi tunasoma katika huyu baba, tunasoma katika huyu mama ambaye ni kahaba. Tunasoma tabia zake zote. Alafu nyinyi na nyinyi mnachukua tabia za huyu mama, alafu mnasema ati hiyo kanisa yenu iko na ujumbe. Ujumbe mgani? Ujumbe mgani? Na ndio maana nikafika na nikauliza swali. Mimi nikiulizwa, je, Wasabato wamevamiwa? Ndio, kwanza kabisa. Hata ndio wabaya kabisa hata kuliko wa Jumapili. Wanakuwa wakali. Ukitaka saa hii hata kudungwa macho, karibia Msabato, muulize kuhusu hizo vitu. Ya kwanza gwaride la jeshi, uliza Msabato, hakuna mwenye atakujibu. Na anasema ni ukweli. Sasa uniambie kama maandiko inakataa, huyu mtu anasema ni ukweli. Si unaona huyo mtu ako na roho mbaya? Huyu mtu anakwambia gwaride, anafundisha gwaride kanisa, anasema roho wa Mungu wako. Na tukiona katika vitabu vya unabii, ukiona gwaride imeanza kujia katika kanisa, jua ya kwamba roho wa Mungu ametoka hapo. White alikuwa ameonyeshwa na Mungu. Na ndio maana aliandika vitu kama itafanyika. Cha pili, msalaba kuwekwa kwa kanisa. Na ndio nikasema, niliuliza mtu mwingine akaniambia haina maana, hiyo ni kuweka tu ameweka. Sasa nikajiuliza, unaweza niambiaje hata kama ufikirii? Hebu fikiria kama mtu mzima sasa, tuseme sasa sisi ni watu, sasa ni watoto. Sasa tuseme sasa sisi ni watoto sasa. Hata kama ni mtoto sasa, mtoto atazidi kufikiria. Sasa hebu nikuulize, mimi ni Mkristo ama mimi ni mtu mzima ama mimi ni, tuseme sasa mimi ni mtoto eh? Uniambia sasa ni mtoto mgani hata kwa shule anaweza danganywa. Wewe unauza mandazi ndani. Hii ni kampuni, umeweka kampuni. Unauza mandazi ndani, alafu umekuja umeweka lebo ya tairi, unauza tairi. Sasa unaweza niambiaje huyu mtu mwenye atakuja kuuliza ameona lebo ni ya tairi, zinauzwa miguu ya gari. Alafu ndani ni mikate. Sasa huyu mwenye atakuja apate hii lebo ya tairi, akiingia pale ndani ataenda kuuliza mikate ama ataingia pale kwa lengo ya tairi? Hebu jiulize. Alafu mtu anasema ati haina maana. Umeiweka aje kwa nje, alafu useme haina maana na umebadilisha roho yenye ilikuwa. Alafu unasema ati ndani bado ni roho ule ule tu wako. Aje? Ukibadilisha nje lazima ndani ikuwe umebadilisha. Sio useme ati nje ati umebadilisha nje lakini ndani iko sawa. Aje? Unaweza kubadilisha kampuni ya mkate ati uweke tairi na useme bado mikate ndio iko ndani. Si unaona hata wewe unadanganywa. Cha tatu, bendera. Bado uliza Wasabato kuhusu hiyo bendera, mtakosana. Hata utafutwa. Wewe mshirika wa Sabato, enda uulize mwalimu wako hizi vitu tatu. Na ya nne, Utatu Mtakatifu, utafukuzwa. Sasa uniambie ni roho gani yako huko?
No, tena Biblia gani inasema mtu afukuzwe kwa sababu ameuliza swali? Sinaona hata nyinyi wenyewe mko na kitu ile mnaficha, ajenda fiche. Na hii ujumbe hatunyamazi, mtupende, mtuchukie. Ukitaka kuwa adui yangu, mimi sina shida. Kwa sababu najua siku zangu ni chache hapa. Hata sijui kama kesho nitakuwa. Sasa nikikuogopa wewe ambaye hata huwezi nipea uhai, si mimi nitakuwa nini? Ni afadhali nimuogope Mungu. Na ndio maana tunafaa kuhubiri bila uoga. Hata ni venye hatujapata nafasi, tupate tu nafasi tutoke huko barabara. Hatutaogopa. Sasa tutafanya aje? Siku zetu zimehesabika. Mtu anachomoka kwa barabara anaenda maandamano anapigwa risasi. Zingine hata watu ni innocent, unapita hapo unapigwa risasi. Zingine unaenda na huku unapigwa. Muogope Mungu ambaye ameshika uhai. Sasa unaweza tomoka hapa upigwe na kitu ukufe. Sasa unaongea tu saa hii. Fear God. Usiogope mtu ama utishwe. Uhai ni wako, si wa huyo. Uhai ni wako. Huyu mtu anajitafutia mwenyewe akule. Wewe usiishi na tumbo. Yaani mtu anakuua kiimani, anakuua kiroho. Alafu huyo mtu wewe unataka kukaa kwake ati ndio usifiwe na mtu baada ya Mungu. Tukiongelelea kuhusu imani, tunaongelelea kwa sababu tumeona uasi ulio ndani. Mungu ameukataa. Na Mungu anasema uasi ukiingia tayari roho wake yako hapo. Huwezi niambia ati unakataa venye Mungu anasema alafu unasema roho wako hapo. Nitolee andiko moja tu ambayo inasema hivyo. Kwa leo nitafika hapo. Tutaendelea kuangalia mambo mengi, tukihesabu, tukiangalia kanisa zote, tuone kweli ni wapi tumekosea ili tuweze kukusanyika. Lengo yetu si vita. Lengo yetu ni tuweze kukusanywa tuwe kitu kimoja. Wakati nilikuwa naposoma katika Ufunuo, pale ambapo roho pepo, yani malaika wanatumwa wakuje kudhuru nchi. Hapo ninakuja kuona tena kuna malaika mwingine anatumwa kwa sababu Mungu anaona ya kuwa bado sisi hatuko tayari. Anaangalia anaona Waruinge yuko tayari, anaangalia anaona Mama Turua yuko tayari, anaangalia mwingine anaona hayako tayari. Sasa anaona kabla aachilie wale malaika wadhuru nchi, kwanza atupige muhuri. Na ninajua malaika hata hisi tu kushikilia. Sasa ndio maana tunahubiri ujumbe huu ili tuweze kuwatoa nyinyi muweze kupigwa muhuri wa Bwana, si wa Shetani. Na sisi kile tunachokihubiri tuko tayari kujibu. Hatujasoma lakini tuko na ujasiri. Unafikiri tunapata ujasiri wapi? Mimi ninaweza kaa na mtu mwenye amesoma na mimi sijasoma, na tuongelee kuhusu Biblia, na akiongea uongo nitasema, kwa sababu si mimi, ni Roho wa Mungu akiingia ndani yako usindiki. Shetani hawezi kumshinda Mungu. Kwa hivyo sisi tunakaa na ujasiri. Kile tunachokihubiri ni kile ambacho tumefundishwa na Mungu tuweze kukihubiri. Mimi sijifichi, hata namba yangu naweka. Mimi sijifichi kwa sababu ninachokihubiri na kielewa. Kuhusu utatu, kuhusu gwaride, kuhusu nini, nimeguza, nimeelewa. Sasa mwenye atakaye nionyesha kuwa mimi naongea wrong na aseme ukweli nione ni kweli, mimi nimekubali. Kwa sababu mimi sijakuja kubisha, mimi nimekuja kusema ukweli kulingana na kenye Biblia imesema. Ni hayo tu, na Mungu awasaidie, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Tusiposoma maandiko, usijidanganye ati utaokolewa. Uongo. Shetani atatumia kila namna ya kukuteka wewe uingie katika moto. Na kama utakuwa msabato, ujidanganye ati wale wa Jumapili wamepigwa muhuri, hata wewe uko ndani. Na kama utaangalia maandiko ukweli, uko ndani. Hata kama wewe ni msabato, funguka macho ndugu yangu, funguka macho dada yangu, uangalie uone kuna vitu zimeingia katika usabato hazikuwa. Vitu zingine hata mnaona. Si unaona hata kanisa zingine town zimeanza hata kufanya miujiza ambao ni kinyume na Biblia kabisa. Na watu bado wako. Watu wanaangushwa Sabato, watu wanaangushwa. Ati kwa sababu hujaona watu wakiangushwa katika kanisa yako, bado unasema Mungu wako. Mungu atusaidie sana, tuombe. Mtakatifu ishie milele, asanti kwa kutupea nguvu na kutupea hekima. Kama Mungu tumeongea kinyume na mapenzi yako, tusamehe. Tupee nguvu tuweze kusimama na injili hii, tupe ushirikiano mwema, tuongozange kila siku, tupe upendo ili tukaweze kukaa na familia zetu vyema. Asante Kristo kwa sababu Wengi walitamani kuamuka lakini hawakuweza kuamuka. Tunajua na tumefahamu ya kuwa Mungu tunapumua sahihi, lakini masaa ingine hatujui jinsi kutakavyokuwa. Tunaomba uwepo wako ukutuzingire, ukaweza kutukusanya pamoja na wale ambao watakatifu wako ambao tuko pamoja na wao, wale ambao umewafanya kuwa wakamilifu katika machoni pako, tuhesabu pamoja nao na sisi uweze kuturekebisha tukawa wakamilifu. Ni mengi tumefanya dhaifu, ni mengi tumefanya kinyume na wewe. Tunaomba msamaha Mungu uishie milele. Simama nasi, umalize nasi mpaka wakati utakaporudi. Mungu turekebishe, ili Mungu kijua unarudi tuwe wakamilifu mbele ya macho yako, tusiweze kuwa wakupotea, bali utukusanye katika nyumbani, ili tutakapo Mungu kukuona tutaweza kukushukuru na kusema hakika tu kufanya kazi ya bure, tulipigana kwa haki na tumeweza kuyashuhudia yale matumaini ambayo tulikuwa nayo, na tutasema ni asanti, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba.
Amina.